Msifu Yesu Kristo. Baba
Milele amina.
anasema nashukuru sana kwa kutuimarisha kiroho kwa kujibu maswali yetu. Mungu akubariki. Nimekuwa mdau mkubwa kwa kusikiliza majibu, lakini nimeona kuna maswali ambayo yamekuwa yakijirudia rudia sana, mfano kuhusu pombe, nami hili linanisumbua mno. Nikitafuta ukweli kuhusu pombe sipati, lakini pia na sanamu. Nitayaainisha ya pombe kutoka Wakolosai sura ya 2 aya ya 16, Mhubiri sura ya 2 aya ya 24, lakini pia sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 3, aya ya sura ya 9 aya ya 7, lakini pia Mwanzo sura ya 27 aya ya 28, Mithali sura ya 31 aya ya 6, Tito sura ya 2 aya ya 3, Isaya sura ya 5 aya ya 11 na aya ya 22, Yoshua bin Sira sura ya 31 aya ya 25 hadi ya 31, Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Lakini kunywa pombe kupita kiasi unapingwa na Mungu katika Wakorinto wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule waraka wa kwanza sura ya 6 aya ya 10 na inaendelea. Lakini pia inapingwa katika kitabu cha Walawi sura ya 10 aya ya 9, Efeso sura ya 5 aya ya 18, Hosea sura ya 4 aya ya 11, waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 4 aya ya 3. Kuhusu sanamu sasa, Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, Wakolosai sura ya 3 aya ya 5, Wafalme wa kwanza sura ya 6 aya ya 23, Wafalme wa kwanza pia sura ya 7 aya ya 21, Kitabu cha Ezekieli sura ya 40 aya ya 8 hadi ya 12, Waebrania sura ya 9 aya ya 5 hadi ya 6. Hizo ni baadhi tu. Yote kwa yote, nenda bookshop utapata pale St. Joseph. Kitabu kinaitwa Changamoto za Wakatoliki wa Siku Hizi, utayapata yanayokuchanganya. Anaitwa Alex Peter Myovela.
Sawa, nukuu zako, maelezo yako yote yatapata jibu lake katika maana hii kwamba chochote utakachokisoma katika Biblia, kumbuka usianze kuchukua kilivyo. Chochote kinachoandikwa kwenye neno la Mungu au katika Biblia kina maana hii ya kufundisha neno la Mungu, kufundisha maana ya Mungu anavyotaka kadiri ya nyakati, kadiri ya mazingira, kadiri ya mahali. Hivi lazima ujue hicho kilichoandikwa kimeandikwa na nani, kumwandikia nani, kwa ajili ya nini na kina maana gani. Usichukue andiko lolote na kulichukua jinsi ilivyo, itakuwa umekosea haki, kwanza kwa mwandishi, pili kwa aliandikiwa, tatu kwa muda uliandikwa. Hivi lazima uangalie nyakati, uangalie mahali, uangalie nia, uangalie nani kaandikiwa. Hapo utakuwa unakosa haki kama huyakumbuki mambo hayo na kuyazingatia kadiri inavyotakiwa. Lolote linaloandikwa lina mafundisho, lakini mafundisho hayo yanalenga wakati, yanalenga mtu, yanalenga muda na yanalenga pia vile nia.
Hivi usianze kuchukua juu jinsi hivyo wewe ukaweka maandiko fulani mahali fulani na kuanza kuyachukua kwa watu wako wewe. Hapana. Kutaka kuelewa chochote, kwanza nenda kwa wakati ule. Yule aliandika ni nani? Kaandika mazingira gani? Kaandika kwa wakati gani? Kamwandikia nani? Na kwa nia gani? Hapo ndo utaanza kuweza kufanya uhakiki wa jambo lolote kuwa ni jema, na utakuwa mwana mpotevu kabisa, na utakuwa unakosea haki ya yule mwandishi na yule aliandikiwa. Hivi kila kitu chukua kwa wakati wake, chukua kwa muda wake, chukua vile vile kadiri ya mahali pake. Hapo utaweza kupata kitu unachohitaji kadiri ya muda uliopewa. Hivi ndio maana huwezi kuchukua maandiko matakatifu na kuyachukua jinsi yalivyoandikwa miaka 1000 iliyopita ukaja kuleta leo, utaona pengine hana maana yoyote. Nenda mwaka 1000 iliyopita, walikuwa mahali watu walielewaje na jambo pale, walikuwa hali ilikuwaje, watu gani walikuwa wakati wanaishi na wakati ule, na mwelewa wao ulikuwa upi? Usianze kuchukua kitu na kukiweka leo. Kumbuka Biblia imechukua muda miaka 1000 kuandikwa. Hivi walikuwa naandika namna tofauti, mahali tofauti, wakati tofauti, na mwelewo tofauti wa leo. Hivi nenda kaelewe jambo lililokuwa naandikwa wakati ule walikuwa na maana gani. Hapo utaweza kupata faida. Tatizo wengi hapa nachukua Biblia ni kwamba kama vile neno limeandikwa jana, ni kweli neno ni lile lile, maana ni ile ile, lakini kadiri ya mazingira tofauti. Hivi lazima tuende kwenye mazingira yale na kumuelewa yule mtu alikuwa na maana gani, ili tuweze kuelewa leo tuna maana gani tunapoandika kitu hicho hicho ambacho kina maana ile ile. Maana neno la Mungu ni jana, leo na kesho ni ile ile, lakini nyakati ni tofauti. Sasa wewe usianze kuchukua, wewe sio Mungu ambao uko wale ule ule wa jana, yule ule wa leo, yule ule wa kesho. Wewe una wakati wako wa kuelewa tofauti leo na kesho. Hivi angalia, na yeye alikuwa anaandika wakati gani na kwa ajili ya nini na wakati na kwa ajili ya kwa nani. Hivi hapa ni muhimu, hapa tunakosea maana neno la Mungu ni kwamba ni chombo kilichowekwa katika mazingira na katika nyakati tofauti, na hiyo kukielewa kila kitu, nenda kwa nyakati, kwa mazingira, wakati ule, na yule mtu ataelewaje. Hapo ndo tutaweza kupata haki kupata neno la Mungu. Neno la Mungu alikuandikwa katika chombo kimoja, ni vyombo mbalimbali kwa nyakati mbalimbali, muda mbalimbali, na kutokuelewa kwake itategemea pia hiyo vyombo walivyotumia, lugha aliyotumia, methali waliotumia, ambayo leo na maana nyingine, miaka 10 iliyopita ilikuwa na maana nyingine. Hivyo usipoelewa maana ya wakati ule, utakuja kuelewa maana ya leo, hutaielewa na utaona ni tofauti. Hapo tunakosea haki ya kumwelewa mtu aliandika wakati miaka iliyopita na miaka ya leo ni tofauti. Hivi naomba tuelewane kwanza, kila kichombo ama kila neno lililoandikwa lina maana gani kwako kwa wakati huu na kwake mwingine kwa wakati uliopita. Ama kuelewa ilikuwa kwake ilikuwa na maana gani? Unaposema kwa mfano mwanamke asizungumze mbele ya wanaume, sasa leo si sahihi, lakini miaka 30 iliyopita kwa sahihi, hata kwenye kabila lako. Mwanamke unamwelewaje miaka 30 iliyopita na miaka ya leo ni tofauti. Hivi naomba tuangalie neno la Mungu lina maana gani, kwa nani, wakati gani, sehemu gani na kwa muda gani. Tena
Nauliza, kusali mafungu ya rozari kwa mfano matendo ya furaha, tendo la kwanza hadi la tatu, hiyo ni sawa au? Anaitwa Priscilla kutoka Kimara kwa Mashaka. Yaani anasali rozari lakini anasali fungu la kwanza mpaka la tatu, alafu yale mawili anayaacha. Je, hiyo ni sahihi?
Ni sawa, kwa sababu unaposali kwa mfano rozari, kuisali rozari nzima lazima usali mafungu matendo yote 20, kwa sababu rozari kamili ni ya mafumbo manne ambayo kila fumbo ina matendo matano matano. Hivyo ukisali rozari ya furaha matendo matano, umesali robo rozari. Ukisali rozari matendo matano ya furaha na ya uchungu matendo matano, umesali nusu rozari. Ukisali rozari ya matendo matano matano, rozari ya furaha, ya uchungu, ya mwanga na ya utukufu, umesali rozari nzima. Sasa ukitaka kusali rozari nzima, sali rozari ya mafumbo manne, matendo matano matano yote, kila mafumbo. Hapo utakuwa umesali rozari ya mafumbo manne na ya matendo matano matano, maana umesali matendo 20. Hapo ndo umesali rozari nzima. Hivyo wewe bwana, ukitaka kusali robo rozari, sali rozari ya mafumbo ya rozari manne, ya rozari ya mafumbo manne, sali fumbo moja wapo, umesali robo. Sali rozari hiyo hiyo ya ama, katika maana kwamba unafanya mafumbo manne manne, kama unafanya mafumbo manne mara mbili, ya rozari ya furaha na ya uchungu, basi umesali nusu nusu. Umesali rozari ya furaha, ya uchungu, ya mwanga na ya utukufu, ndio umesali rozari nzima. Hivyo unachagua kama unataka kusali rozari nzima au unataka kusali robo rozari, au unataka kusoma hata pengine theluthi moja ya rozari, au hata 1/8 ya rozari, au 1/20 ya rozari. Katika maana kwamba rozari nzima lazima uwe na matendo 20. Matendo yote pungufu ya 20 ni sehemu ya rozari. Hivyo wengi tunasema tu rozari, na katika hiyo sehemu rozari inaweza kuwa robo, inaweza kuwa theluthi moja, inaweza kuwa 1/8, inaweza kuwa 1/16, inaweza kuwa 1/20. Inasema kama nataka kusali rozari ya furaha, tendo la kwanza mwisho. Maana umesali rozari 1/20. Katika maana kwamba umechukua tendo moja baada ya matendo 20. Rozari ya furaha, tendo la kwanza ndio mwisho wako. Sawa. Hivyo kama nataka rozari kamili, kumbuka unasali mfululizo matendo 20. Na si wote wanaweza. Wanaweza ni wale ambao wanasali kwa ndani, wale matrapis, wale watawa wanajifungia kukaa ndani kazi ya kusali tu. Hao wanaweza. Wanasali rozari nzima mara 5 kwa siku. Asubuhi wanamaliza mafungo yote, matendo yote 20. Halafu baadaye ni saa 5 wanachukua tena matendo yote 20. Halafu baadaye saa 9 wanachukua tena matendo yote 20. Halafu yote saa 12 matendo yote 20. Halafu wanachukua tena saa usiku matendo yote 20. Hivyo unaweza kusali rozari nzima mara 5 kwa siku. Maana yake matendo 20 mara 5, katika maana matendo 125. Hapo namaliza rozari nzima zaidi ya mara moja Yaani mara 5 kwa siku. Hapo sawa. Lakini si wote wanaweza hiyo. Wote wanachoweza kusali sehemu ya rozari ndiyo hiyo unaweza kwa huo utapata neema katika sehemu ya rozari. Na kusema kwa mfano, tunasema unaweza kutumia rozari kwa ajili ya rehema kamili. Sasa wanakuambia kwa rehema kamili kwa rozari, sali rozari ya aina moja mfululizo bila kuacha hata fungu moja, lakini aina moja rozari. Kwa mfano rozari ya furaha, sali rozari ya furaha ina matendo matano, ya sali yote matendo matano mfululizo bila kuacha hata fungu moja. Na ndio maana utaona kwamba itachukua lao muda wa nusu saa kusali rozari moja kamili. Rozari ya nusu saa, kama uache hata fungu moja, hapo utakuwa umeshafanya rozari kamili. Ongeza Baba yetu, Salamu Maria, tukuza Baba, unapata rehema kamili. Lakini mara nyingi utaona kwamba hiyo rozari ambayo unaifanya kamili, ambayo ni robo rozari, haitachukua chini ya nusu saa. Na ndio maana mambo mengi yanakuwa yanachukua nusu saa. Wanawaambia fanya sali, tafakari Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu kwa muda nusu saa. Soma kifungu fulani cha roza nanu cha Biblia, tafakari kwa muda wa nusu saa, utapata rehema kamili. Tafakari kwa nusu saa. Au naenda kwenye kusali sali njia ya msalaba walau kwa matendo yote 15. Sasa hayo utapata chini ya nusu saa. Basi unaona kabisa rozari yoyote ile utakayechukua, utaona kwamba iwe ya furaha, iwe ya uchungu, iwe ya mwanga, iwe ya utukufu, haitakuwa chini ya nusu saa. Ndio maana utapata rehema kamili katika kutumia nusu saa. Tafakari ya Ekaristi Takatifu kwa nusu saa, sali rozari fungu la mafumbo matendo matano katika mafumbo hayo manne, mojawapo fanya kwa nusu saa mfululizo, utachukua nusu saa. Na ndio maana utapata habari hiyo ya kupata rehema kamili. Hivi kutaka rozari uwe kamili, umeshaisali kamili, sali rozari ya furaha mafumbo matano, matendo matano, rozari ya uchungu matendo matano, rozari ya mwanga matendo matano, rozari ya utukufu matendo matano. Hiyo umeshasali rozari nzima. Na kumaliza rozari hiyo nzima itachukua lao nusu saa mara tano, maana yake saa 1:30, dakika 90. Maliza rozari nzima. Ndio unamaliza rozari hapo. Nje ya hapo hujamaliza rozari kamili. Hivi Mungu anakurahisishia hiyo kuambia hapana, si lazima kuwa na rozari yote katika maana kwamba uchukue matendo matano mara nne. Hapana, chukua matendo matano mara moja mfululizo. Ukimaliza matendo matano kwa mfululizo mara moja, utaweza kupata rehema kamili. Na lakini hiyo ni robo tu ya rozari, hata nusu yafika. Hivi chagua mwenyewe kati ya marozari unataka kusali, unataka kusali nzima, unataka kusali robo, unataka kusali nusu, unataka kusali robo tatu, unataka kusoma kusali yote kamili.
Naam, tunasonga mbele msikilizaji. Swali jingine anasema tumsifu Yesu Kristo. Baba Padri
Milele amina.
na dada Edita, milele amina. Dhambi ya Adamu na Eva ndiyo inatufanya tuishi kwa kuteseka, wanaume kutafuta kwa tabu, wanawake kuzaa kwa uchungu.
Kufa kifo kigumu ina maana Mungu hakuwasamehe Adamu na Eva? Lakini swali la pili, mbona sakramenti ya ubatizo haiturudishii tena zile ahadi za Mungu kama vile kufa kifo laini, kutafuta na kupata chakula katika mazingira mazuri, mwanamke kuzaa bila uchungu? Inakuwaje hapa?
Dhambi ya Adamu na Eva, kumbuka tunachorithi ni matokeo. Matokeo ya dhambi yao ya kwanza pale walipokula tunda lililokatazwa, ndio kapewa adhabu ambayo hiyo inarithiwa na vizazi vyote vya Adamu na Hawa. Sasa haturithi dhambi yao, hakuna anayerithi dhambi ya mwenzake. Dhambi yako ni yako, dhambi yako ni yako, lakini matokeo ya dhambi tutarithi wengi. Mfano tu kwamba wewe unachoma nyumba mnayoishi wa familia nzima, hivi familia nzima itaathirika, watu mtalala nje, nyumba imeungua moto, kaunguza huyu hapa. Matokeo yake ni sote tutakuwa nje, hatuna nyumba tena. Haya inatoa matokeo ya nyumba, lakini kule kuchoma moto ni wewe tu unahusika, na wewe tu ndio pata madhara ya kuchoma ile nyumba, lakini matokeo yake tutapata wengi. Na hii ndio maana ya dhambi ya asili. Dhambi ya asili si dhambi, haturithi dhambi. Dhambi ya asili unasema ni dhambi ya Adamu na dhambi yao ya kwanza ya Adamu na Hawa. Hapana, sasa hatuwezi kurithi matokeo ya dhambi ya kwanza ya Adamu na Eva, wote tunarithi. Matokeo yake ndio hayo, kwamba wote tulikosa neema na wote tukosa neema. Wote uhusiano wetu na Mungu utakuwa dhiki, wa dhiki, ndio maana yake ndio hayo. Lakini si kwamba sisi tunarithi dhambi yao ya kwanza, hapana. Hivi ndio maana pale Mungu alipokuja kurekebisha kupitia mwanaye Yesu Kristo, alikuja kurekebisha matokeo ya dhambi yetu, kwamba sasa sisi tulikuwa nje ya Mungu, anakuja kuturudishia uhusiano mwema na Mungu. Kwa dhambi ya Adamu na Eva tumekuwa nje ya uhusiano na Mungu, lakini kwa kufa kwa Kristo sisi tumeweza kurudishiwa kuwa tena na Mungu. Kwa dhambi ya Adamu na Eva tulikosa mbingu. Kwa kufa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya hiyo dhambi hiyo ya kwanza, ameturudishia tena mbingu. Tunaweza kwenda mbinguni. Kabla hatungeweza kwenda mbinguni. Sasa hayo ni matokeo ya Yesu kuja kutukomboa, kuja kutuhusisha tena na Mungu upya na kuwa na uhusiano mwema tena na Mungu. Tunaweza na kuhusiana na Mungu, tunaweza kumuita Mungu Baba. Hatungeweza kutamka neno Baba. Ni kwa sababu Yesu kaja kuturudishia uhusiano mwema na Mungu. Tunaweza kumtamka tena Mungu Baba. Hapo inakuwa uhusiano mwema huo. Sasa hiyo inatuhusisha sisi kumrudia Mungu katika hali nzuri, tena nzuri zaidi kuliko hata mwanzo. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa marafiki tu wa Mungu. Sasa sisi si tu marafiki wa Mungu, lakini Mungu tuna uhusiano wa ndani kabisa kupita na mwanae, kwamba tunaweza kumuita Baba. Kabla hatungeweza kumuita Baba, kwa sababu hamna urafiki, lakini tuna zaidi ya urafiki na Mungu sasa hivi kutokana na Kristo. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Ndio maana nasema kosa yenye heri, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu baada ya Eva na Adamu kukosa, uhusiano wetu na Mungu umekuwa sana mzuri zaidi kupitia mwanae aliyekuja kutukomboa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Pamoja na mateso hayo yanatusaidia sisi Kuhusiana na Mungu vizuri zaidi kutokana na Yesu kaja kutuwezesha kupitia yeye maisha yake, kupitia yeye kwa binadamu. Maana Yesu angekuwa binadamu kama Eva angekosa. Amekosa, Yesu ameweza kuwa tena binadamu, na kwa binadamu sisi tunamwendea Mungu tena kwa urahisi zaidi, tunamwendea Mungu tena kwa wepesi zaidi, tunamwendea Mungu kwa uzuri zaidi kuliko hata mwanzo. Hivi tushukuru Mungu kwamba binadamu alikosa, kwa sababu sisi tunaweza kuhusiana na Mungu vizuri zaidi baada ya binadamu kukosa. Kabla ya pale uhusiano wetu ungekuwa tu wa moja kwa moja kama malaika. Ukikosa umekosa, ukua kama ukukosa basi unakuwa sawa, unakuwa uhusiano na Mungu vizuri sana. Lakini sisi tunapata uhusiano na Mungu mzuri zaidi kwa sababu kisa kukosa tena tunaweza watu kuinuka. Hivi ni kosa lenye heri kwa Mungu atuwezesha kosa, lakini inuka. Na hii katuonyesha Yesu katika maisha yake kwamba sisi tunaweza kumwendea Mungu katika hali ya udhaifu, na katika udhaifu wetu tunaweza bado kubaki waaminifu kwake. Tunaweza kukosa, lakini bado tunaweza kuinuka kwa sababu ya kosa lenye heri.
Naam, msikilizaji, tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kuyatuma maswali yako katika namba yetu ya ujumbe mfupi 0747618873, lakini pia endelea kuyatuma pia kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Baba, tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo.
Asanteni sana kwa maswali yenu. Kama nilivyoona, kama nilivyosema pia ni kwamba hayo maswali yanalenga kwa ajili ya kuimarisha imani. Basi tumejaribu kuyajibu ili kwa lengo hilo la kuimarisha imani. Naomba uyapate majibu na ulinganishe na imani yako ikoje na uone inaboreshwa vipi kutokana na majibu haya. Vinginevyo basi hata sisi hatujafanya kazi sawa kwa kutoboresha imani yako kutokana na majibu tunayoyatoa. Hivi natumaini kutokana na majibu haya imani yako itaboreshwa na utakuwa na imani zaidi katika maisha yako kwa faida ya wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Anasema tumsifu Yesu Kristo, Father na dada Edita.
Milele amina.
Haya, milele amina. Nami. Kwa nini watu wanasema Israeli mtoa roho na wakati Israeli ni jina la nchi? Joseph Chua kutoka Goba.
Israeli ni jina la taifa, taifa teule la Mungu ambalo lilipewa na Mungu mwenyewe jina hilo, na ndiyo inavyoitwa. Sasa Israeli leo wanaweza kuwa pia moja anaitwa jina lake Israeli. Sasa kwa sababu unaweza kuwa kama ni jina tukufu hilo, jina lilotolewa na Mungu mwenyewe, basi na wewe unalipenda kama Yakobo. Yakobo pia ni jina la Israeli, ni jina la taifa, inaitwa taifa la Yakobo. Ama Yakobo alikuwa ni wake, ni Mungu alimpatia hiyo, akamuita Israeli, akamuita Yakobo. Basi hilo jina watu wanaweza kulichukua kulinafsisha au kulifanyia taifa hiari yako, lakini watu hawapo. Kama leo kuna Yakobo, kuna mtu anaitwa Yakobo leo, kuna mwingine mtu anaitwa leo Israeli. Lakini Israeli ilikuwa maana ya kwamba Mungu alikuwa anatoa kwa jamaa moja ambaye ataanzisha taifa linaloitwa taifa la Israeli au taifa la Yakobo. Sasa hii leo imekuwa jina kunafsisha. Mmoja anaweza kuitwa Yakobo na mtu leo anaitwa Israeli, sawa, lakini si maana yake kwamba unataifisha kwamba Israeli nzima unakuwa katika wewe ama Yakobo mzima yuko katika wewe. Hapana. Hiyo unaweza kunafsisha hilo ili Mungu akupatie na wewe jina hilo ili, lakini maana yake ni kwamba ni mtu wa Mungu.
Kwa nini lina uhusiano na kutoa roho za watu? Kwa nini wanasema Israeli mtoa roho?
Sasa hii ni hisia za mbalimbali ambazo na watu mbalimbali.
Kutokana na watu kufikiria kwamba Israeli ilikuwa taifa teule na kwamba Yakobo taifa teule. Sasa kama unalichezea utamchezea Mungu na Mungu hatakuadhibu akichwa namna hiyo. Hii basi ni hisia mbalimbali zinazotokana kutoka na hilo neno, lakini maana ya neno ni kwamba ilikuwa Israeli linatoka neno kwa Mungu, na Mungu alimpatia jamaa moja anaitwa Israeli, na yeye ndiye aliyeunda taifa inaitwa Israeli, na ama Yakobo inaitwa wote inaitwa Yakobo, inaitwa siku hizi kabila la Yakobo kutokana na jina hilo, kutokana na moja ambaye alirithisha hilo jina kwa kabila ama taifa fulani, na ndio inakuwa namna hiyo. Lakini si haina maana kwamba Israeli maana kutoa roho au Yakobo ni mtoa roho, hapana.
Ni neema kutoka kwa Mungu. Ni baraka ya Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nawe msikilizaji wetu mpendwa katika kipindi cha mafundisho ya imani na Monsinyori. Na leo hii tunaendelea kuyajibu maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyatuma kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0747618873 na kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Mimi ni Edita Mayemba mwenyewe na nipo na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kwenye kipindi, tuendelee kuyajibu maswali ya msikilizaji wetu aliyotutumia.
Karibuni tena kwenye maswali na majibu mliohitaji kadiri ya maswali yenu, na kama kawaida tunachambua yale ambayo tumefikia mwishoni. Na hivi kama yako bado, maanake yako bado kweli. Sasa sijui kama tuko Septemba au Julai, sina hakika, lakini basi tunajibu kadiri ya muda tunaopewa na kadiri ya nafasi tunayopewa. Hivi kaa chonjo, sikiliza, jibiwa, na kama bado basi uwe na subira, utajibiwa kadiri wakati unaofika. Karibuni tena, asanteni kwa kushiriki kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunaanza na swali la msikilizaji wetu wa kwanza, anasema Kristo,
Tumaini letu.
kuna baadhi ya watu wanaosema Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria, lakini mimi ninavyojua ni kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Je, hao ambao hawamwamini Bikira Maria wana adhabu gani?
Kwanza tusianze kuhukumu. La kwanza la kuthibiti ni kwamba si wote wanamuelewa Bikira Maria. Wewe kama una bahati ya kumwelewa, bashukuru Mungu. Wale ambao kutokana na watu mbalimbali, kutokana na watu kufikiria kwamba Israeli ilikuwa taifa teule na kwamba Yakobo taifa teule. Sasa kama unalichezea utamchezea Mungu na Mungu hatakuadhibu akichwa namna hiyo. Hii basi ni hisia mbalimbali zinazotokana kutoka na hilo neno, lakini maana ya neno ni kwamba ilikuwa Israeli linatoka neno kwa Mungu, na Mungu alimpatia jamaa moja anaitwa Israeli, na yeye ndiye aliyeunda taifa inaitwa Israeli, na ama Yakobo inaitwa wote inaitwa Yakobo, inaitwa siku hizi kabila la Yakobo kutokana na jina hilo, kutokana na moja ambaye alirithisha hilo jina kwa kabila ama taifa fulani, na ndio inakuwa namna hiyo. Lakini si haina maana kwamba Israeli maana kutoa roho au Yakobo ni mtoa roho, hapana.
Naam, tunaelekea kwenye swali la msikilizaji wetu mwingine, anasema tumsifu Yesu Kristo. Baba
Milele amina.
anasema nashukuru sana kwa kutuimarisha kiroho kwa kujibu maswali yetu. Mungu akubariki. Nimekuwa mdau mkubwa kwa kusikiliza majibu, lakini nimeona kuna maswali ambayo yamekuwa yakijirudia rudia sana, mfano kuhusu pombe, nami hili linanisumbua mno. Nikitafuta ukweli kuhusu pombe sipati, lakini pia na sanamu nitayaainisha ya pombe kutoka Wakolosai sura ya 2 aya ya 16, Mhubiri sura ya 2 aya 24, lakini pia sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 3, aya ya sura ya 9 aya ya 7, lakini pia Mwanzo sura ya 27 aya ya 28, Mithali sura ya 31 aya ya 6, Tito sura ya 2 aya ya 3, Isaya sura ya 5 aya ya 11 na aya ya 22, Yoshua bin Sira sura ya 31 aya ya 25 hadi ya 31, Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Lakini kunywa pombe kupita kiasi unapingwa na Mungu katika Wakorinto wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule waraka wa kwanza sura ya 6 aya ya 10 na inaendelea. Lakini pia inapingwa katika kitabu cha Walawi sura ya 10 aya ya 9, Efeso sura ya 5 aya ya 18, Hosea sura ya 4 aya ya 11, waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 4 aya ya 3. Kuhusu sanamu sasa, Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, Wakolosai sura ya 3 aya ya 5, Wafalme wa kwanza sura ya 6 aya ya 23, Wafalme wa kwanza pia sura ya 7 aya ya 21, Kitabu cha Ezekieli sura ya 40 aya ya 8 hadi ya 12, Waebrania sura ya 9 aya ya 5 hadi ya 6. Hizo ni baadhi tu. Yote kwa yote, nenda bookshop utapata pale St. Joseph. Kitabu kinaitwa Changamoto za Wakatoliki wa Siku Hizi, utayapata yanayokuchanganya. Anaitwa Alex Peter Myovela.
Sawa, nukuu zako, maelezo yako yote yatapata jibu lake katika maana hii kwamba chochote utakachokisoma katika Biblia, kumbuka usianze kuchukua kilivyo. Chochote kinachoandikwa kwenye neno la Mungu au katika Biblia kina maana hii ya kufundisha neno la Mungu, kufundisha maana ya Mungu anavyotaka kadiri ya nyakati, kadiri ya mazingira, kadiri ya mahali. Hivi lazima ujue hicho kilichoandikwa kimeandikwa na nani, kumwandikia nani, kwa ajili ya nini na kina maana gani. Usichukue andiko lolote na kulichukua jinsi ilivyo, itakuwa umekosea haki, kwanza kwa mwandishi, pili kwa aliandikiwa, tatu kwa muda uliandikwa. Hivi lazima uangalie nyakati, uangalie mahali, uangalie nia, uangalie nani kaandikiwa. Hapo utakuwa unakosa haki kama huyakumbuki mambo hayo na kuyazingatia kadiri inavyotakiwa. Lolote linaloandikwa lina mafundisho, lakini mafundisho hayo yanalenga wakati, yanalenga mtu, yanalenga muda na yanalenga pia vile nia. Hivi usianze kuchukua tu jinsi hivyo wewe ukaweka maandiko fulani mahali fulani na kuanza kuyachukua kwa watu wako wewe. Hapana. Kutaka kuelewa chochote, kwanza nenda kwa wakati ule. Yule aliandika ni nani? Kaandika mazingira gani? Kaandika kwa wakati gani? Kamwandikia nani? Na kwa nia gani? Hapo ndo utaanza kuweza kufanya uhakiki wa jambo lolote kuwa ni jema.
Msikilizaji wetu anasema Kristo hapo studio.
Tumaini letu.
Anaitwa Magdalena kutoka Kimara, anasema samahani baba, Kwani Kwaresma mwanamke hawezi kufunga akiwa kwenye siku zake? Maana tumebishana sana na marafiki zangu.
Kufunga nini? Matatizo hapa, Wakristo wanakosea sana wanaposema kufunga lazima tufunge chakula au tufunge maji au tufunge pombe au tufunge soda au tufunge kula nyama au tunafunga nini? Tunachotakiwa kufunga ndicho alichotuambia Nabii Yoeli katika waraka wake ama katika kitabu chake cha Yoeli, Nabii Yoeli anaposema katika ile sura ya pili, rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Hii ndio maana ya kufunga hii, kurarua mioyo na si kurarua mavazi. Wengi tunafunga kwa nje, nateseka kwa nje, nateseka njaa, kiu, au kujitesa kutokunywa pombe, kujitesa kutokunywa sijui soda. Hapana, rarua mioyo yetu, imejaa uovu, imejaa tamaa mbaya, imejaa wivu, imejaa hasira. Hayo ndio ya kufunga hayo. Acha hasira wakati huo. Anayekutukana mbariki, usimletee hasira kwa hasira. Yule anayekupiga shavu la kushoto mgeukie la kulia. Onyesha upole, onyesha upendo, onyesha patanisho. Sasa hii ni kazi ndugu yangu. Heri kufunga kuwa na njaa kuliko kumuonyesha mmoja upole. Heri kufunga kabisa. Heri kuwa na kiu kuliko kumuonyesha mmoja upole. Sasa hii natakiwa ndio hicho. Sasa kuonyesha upole, kuonyesha wema, kuonyesha msamaha, ndugu yangu, ni kazi kubwa sana. Na hicho natakiwa kufanya sasa hivi. Ukiweza kuonyesha upole, kuonyesha msamaha pale unapochukiwa, onyesha upole. Ndugu yangu, hii kazi kubwa sana, na hii ndio tunatakiwa kufanya sasa hivi, kuliko kuacha chakula, kuliko kuacha kunywa, kuliko kuacha nyama, kuliko kuacha nini. Nikwambia wewe kula kama kawaida, lakini onyesha moyo wako wa huruma, wa upole, wa upendo. Acha hasira, acha chuki, acha usengenyi, utaweza yote hayo. Ukifaulu hayo, ndugu yangu, umefunga vizuri sana, na yeye atakufurahia kufunga kwako, kuliko ufunge chakula, ufunge nyama, ufunge kunywa, ufunge sijui nini, lakini ubaki na hasira, ubaki na chuki. Hapa hujafanya kitu cha maana sana. Yesu atafurahia hiyo, atafurahia kama moyo wako uko radhi kabisa kuweza kumwambia moja na kubariki kwa kunipiga. Mungu akubariki, unamwambia hiyo kwa bado kupigwa si rahisi. Sasa hicho ndicho cha kufanya sasa hivi, ndicho alichofanya Yesu. Yesu kafanya mengi kwa Wayahudi, lakini asante yake aliyopewa ni kusulubiwa msalabani. Lakini pale pale akamwambia Baba kwamba wananisulubu wasamehe, Bado aliwaombea wakosefu wake. Wasamehe, hawajui watendalo. Hawajui kwa maana gani mimi nateswa hivi. Hawajui maana gani mimi naishi hivi. Nimeacha utukufu mbinguni, nikaja kuishi katika hali ya taabu hii. Hawajui bado. Wasamehe. Unaweza kuombea wanaokutesa, wanaokudhulumu, wanaokutesa. Fanya hivyo. Hiyo kwako itakuwa kweli Kwaresma, na Kwaresma hii italeta utukufu, sio kwako tu, lakini kwa wengine wote, kama alivyoleta utukufu sio kwa Kristo mwenyewe tu, lakini kwetu sote kutokana na mateso yake.
Naam, msikilizaji, tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kuyatuma maswali yako katika namba yetu ya ujumbe mfupi 0747618873, lakini pia endelea kuyatuma pia kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Baba, tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo.
Asanteni sana kwa maswali yenu. Kama nilivyoona, kama nilivyosema pia ni kwamba hayo maswali yanalenga kwa ajili ya kuimarisha imani. Basi tumejaribu kuyajibu ili kwa lengo hilo hilo la kuimarisha imani. Naomba uyapate majibu na ulinganishe na imani yako ikoje, na uone inaboreshwa vipi kutokana na majibu haya. Vinginevyo basi hata sisi hatujafanya kazi sawasawa kwa kutoboresha imani yako kutokana na majibu tunayoyatoa. Hivi natumaini kutokana na majibu haya imani yako itaboreshwa na utakuwa na imani zaidi katika maisha yako kwa faida ya wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Naam, msikilizaji, tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kuyatuma maswali yako katika namba yetu ya ujumbe mfupi 0747618873, lakini pia endelea kuyatuma pia kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Baba, tunahitimisha kipindi kwa siku ya leo.
Asanteni sana kwa maswali yenu. Kama nilivyoona, kama nilivyosema pia ni kwamba hayo maswali yanalenga kwa ajili ya kuimarisha imani. Basi tumejaribu kuyajibu ili kwa lengo hilo hilo la kuimarisha imani. Naomba uyapate majibu na ulinganishe na imani yako ikoje, na uone inaboreshwa vipi kutokana na majibu haya. Vinginevyo basi hata sisi hatujafanya kazi sawasawa kwa kutoboresha imani yako kutokana na majibu tunayoyatoa. Hivi natumaini kutokana na majibu haya imani yako itaboreshwa na utakuwa na imani zaidi katika maisha yako kwa faida ya wote. Tumsifu Yesu Kristo.